Mapema Alhamisi, wahusika wote wa tukio hilo wamefika ofisini kwa mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro na ambaye alifanya mazungumzo nao kisha kuwataka waripoti kwa kamanda wa polisi ili kukamilisha taratibu za kisheria kuhusiana na tuhuma dhidi yao. Wakati bibie Agnes anadaiwa kumfumania mumewe Vincent Malya kisha kumpiga mwanamke huyo Vera Kimaro na hatimaye kutupa picha za tukio hilo kwenye mitandao ya kijamii. Mwanadada huyo Veronica Kimaro kwa upande wake amekuwa akikanusha kuhusika katika tukio la fumanizi, akidai kuwa alikuwa ameambatana na mwanaume huyo katika mazungumzo ya kibiashara. Hakuna anayeweza kujua ukweli wa maelezo ya wanawake hao, lakini mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro alipokutana nao hatimaye amekuwa na mtazamo huu.
Hili ni swala la kijamii, na katika hili tumekubaliana mimi pamoja na kitengo cha polisi kwamba watapewa utaratibu maalum wa jinsi ya kulimaliza endapo watakubaliana wao wenyewe kwa utashi wao wenyewe, lakini kwa mwongozo wa polisi, kwa sababu ya ujinai uliojitokeza katika jambo hili.
Baadaye nilipata fursa ya kuzungumza na wahusika wote wa tukio hilo.
Kutokana na tukio limeenea sana mtandaoni, mitandao ya kijamii, nimeweza kuonana na mkuu wa mkoa wangu leo na RPC. Mama ni mtu mmoja mzuri sana, ameweza kuleka hili jambo sawa, tumekubaliana tutalimaliza hapa kwa mama, na vile vile maagizo mengine kama kuna ya ziada kutoka kwa kamanda wetu wa polisi RPC.
Kwa hiyo tumejaribu kuangalia kwamba linawezekana ama litawezekana kulingana na mimi nitakavyoridhika, sababu ndio nilifanyia kile kitendo cha kupigwa pamoja na kudhalilishwa.
Je, kuna lolote ambalo umejifunza kutokana na tukio hilo?
Ndio, nimejifunza. Kwanza, hasira ni jambo ambalo sio vizuri sana. Kwa hiyo tunashauri kwamba tuwe tuna control hasira zetu. Hatimaye mimi ni mama wa familia na watoto wawili. Hasira ile ingesababisha hata niingie jela sasa hivi, watoto wangu wangeteseka, lakini mwanaume angebaki kuwa pale pale.
Tukio kama hili, wanawake mnapigania haki sawa na wanaume, inatoa taswira gani labda kwa jinsi unavyoliona?
Inaleta picha mbaya sana haswa kwa jamii inayotuzunguka, hususan watoto wetu wanaokuwa. Sasa hivi yule mtoto ameona picha kama ile, anajifunza nini pale? Kwa hiyo pia tunafundisha jamii ukatili, kwa sababu wanavyokuwa vile wanaona kumbe nikifanya hivi kama mama alivyofanya itakuwa vizuri, lakini tayari tumeshaharibu watoto kisaikolojia. Kwa hiyo ni vizuri tujaribu kumshirikisha Mungu sana katika mambo haya ya haswa ya kifamilia.
Kwa vyovyote vile, tukio hili limeendelea kuwa fundisho kwa wanandoa walio wengi hapa nchini. Mimi ni Enos Masanja, Azam News, Moshi.